Hapa leo lengo ni kuitambulisha kampuni yetu ambayo inaitwa Nice Tanzania. Nice Tanzania ni sehemu ya Nice Global Impact ambayo ni kampuni ya ushauri wa maendeleo ya jamii ambayo ina matawi sehemu mbalimbali. Kwa lugha rahisi tunasema kwamba ni social enterprise. Kwa hiyo Nice Tanzania is part of Nice Global, which Nice Global is a social enterprise, a network of social enterprise firms ambazo tupo sehemu kuu nne. Indonesia ambapo tuna makao yetu makuu, lakini pia hapo hapo Indonesia tuna tawi mojawapo na pia tuna tawi Kyrgyzstan na Tanzania. Lakini hivi karibuni tumefungua tawi pia Senegal, ndio maana nimesema sehemu nne. Nini tunafanya? Nice ni consulting firm ambayo inafuata concept ya social enterprise, kwa maana ya kwamba ni firm ambayo kazi zetu ambazo tunafanya zinaangalia sana maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ni upande wa social, kwa mambo maendeleo ya jamii. Ni enterprise kwa maana ya kwamba kazi tunazofanya hatufanyi bure. Kwa hiyo sisi ni tofauti kabisa na NGO, asasi za kiraia, kwa maana ya kwamba kazi tunazofanya ni kazi ambazo za kulipia. Lakini strong wing yetu ni kwamba tunafanya kazi hizi kwa maana ya kwamba tunajaribu kushauri maendeleo ya jamii na kuweza kushauri watu kuwaongezea uwezo kuweza katika maendeleo ya jamii wawe pia wana uwezo wa kufanya kazi ambazo zinawaingizia kipato na kuwaongezea kipato, tofauti na foundations au NGO kwamba unawapa watu pesa kwa ajili wafanye kitu fulani, ukiwapa ndo umewapa. Katika social enterprise ni kwamba tunajaribu kuwajengea uwezo watu ili waweze kufanya kitu ambacho kitawaongezea. Kwa lugha tu nyepesi ya Kiswahili ni kwamba tunajaribu kuepuka kumpa mtu samaki, lakini tunajaribu kushinikiza sana kumpa mtu mbinu za kuweza kuvua. Kwa ufupi ni kwamba Nice ni kwamba ni social enterprise ambayo ni sehemu ya Nice Global, na tuna sehemu mpaka sasa tuna nchi nne ambazo tuna operate. Nini kinategemewa katika kushirikiana na Nice ni kwamba kwa kiasi kikubwa tunaangalia sana maendeleo ya jamii. Katika kuangalia maendeleo ya jamii tunaangalia nani katika wadau wa maendeleo ya jamii wanaangalia katika maeneo gani. Tuna maeneo matatu makuu ambayo sisi tunayaangalia. Moja, la kwanza ni elimu, ubora wa elimu. La pili ni uwezeshaji wa uchumi, popularly inaitwa economic empowerment. Economic empowerment ya vulnerable groups wote, lakini tuna focus kubwa sana ya wanawake kwa sababu takwimu zote zinaonyesha kwa kiasi kikubwa ni kwamba wanawake ndio wako nyuma katika shughuli za kiuchumi, tuseme wameachwa. Kwa hiyo hilo ni la pili. Na la tatu, tunashauri katika mambo ya mabadiliko nchi au climate change na environment. Kwa hiyo katika hizi zote kila mmoja tunazo projects mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya na tunazoendelea kuweza kufanya. Tupo hapa kuonesha kwamba katika hiki tunachokifanya, wale ambao wanaweza wakawa pia wako katika line hii, tunaweza kushirikiana kwa kiasi gani. In short, we say this is a call for collaboration. If anyone anywhere is ready and we share the same dream.
So yeah, welcome everyone here. My name is Yusuf Mubarak. I'm the CEO Group of Nice Global Impact. We are in Nice Global, can I say, Impact. We are a global network of social enterprises working in simple way to create, can I say, sustainable and positive impact for the country we are working to serve them. Tanzania is one of the key country. We used to be work, can I say, since 8 years, and we hope, inshallah, to continue for hundreds of years together, inshallah, until we see Tanzania one of the leading country, not in the Africa and worldwide. We are in Nice Global Impact. We are driven mission, can I say, enterprise, focusing for three key area. The first one for the education, the second one for empowering, can I say, like economic empowerment, And financial inclusion. And the third, can I say, key area about, can I say, the climate change and the environment. Part of that, we are focusing also to empower, can I say, the NGOs to bring big impact, deep impact, and sustainable impact for the communities. What type of services we use to do? In many countries we are working on it. We are doing first social project implementation and management. We have good experience and capability to manage the social project, development project. The second, we are doing consultations. The third, we are doing monitoring and evaluation. And the fourth, we are doing, can I say, capacity building and training. We believe to have bigger impact, we have to work with other partners. We are trying to connect the potential, can I say, like donors, the potential, can I say, sponsor, the local or the international one, who's really caring to have an impact for the country we used to work on. And again, one of them and the key, Tanzania, with, can I say, the end beneficiary. As we are social enterprise, we are use the model, sometimes they call it, can I say, intermediate body. So we are in the middle between the potential, can I say, donor or sponsor and the end beneficiary. Tanzania is one of, can I say, our key hub. Beside, can I say, we have, can I say, in Southeast Asia, we have an office in Indonesia, and we have the third one in Central Asia in Kyrgyzstan. So that, can I say, in a brief, what is NiceGlobal and why we are existing. Thank you. And the district level. If you notice, one of the key value for us in NiceGlobal, and we believe about it, we are working to empower as a head office, can I say, our branches on the countries. Sometimes as international terminology, they use like localizations, which is mean in simple way, we are empower and customize and localize our, can I say, our know-how, our, can I say, like missions to be part and embedded for the country we are working on it. Part of that, we empower, can I say, our team in Tanzania and be sure they are aligning with the government. Just an example, in last 2 days, we have 3 meetings with 3 ministers. Just imagine. Because we want to be sure we are working, aligning with the government. At the same time, we are working to serve the national strategy for the government itself. In particular for those, can I say, like strategies aligning with our expertise, our, can I say, area of capability, let's say, like the educations and the other one. And may our colleagues in Tanzania, as a branch, our branch, they can add for that, can I say, questions, because that part of key mandate for them. So the main and the core, can say, part of the core, can say, roles for them to be ensure our interventions in NiceGlobal as a head office, it's 100% is aligning, can say, with the government directions, with the regulations, with other aspects. So if you want more collaborations, they can add. Just as a simple, you can just imagine in this week in my missions, I met 3 ministers, can I say, in different areas.
Nianzie kwenye swali ambalo alikuwa ameulizwa mwenzangu kwamba ni kwa kiasi gani tunashirikiana na serikali kwa namna moja au nyingine. Nadhani kama ambavyo mmeona tumesema tuna sehemu zetu tatu kubwa ambazo tunashirikiana, yani tunafanyia kazi: elimu, mazingira na pia uwezeshaji wa kiuchumi. Sera yetu ni kwamba tunaamini kabisa kwamba bila serikali hakuna tunachoweza kufanya. Na ili tuweze kufanikiwa ni kwamba tunatakiwa kujua sera za serikali. Kwa hiyo kila ambacho tunafanya tunaanza kushirikiana katika ngazi ya juu kabisa ambayo ni kuanzia kwa wizara maalum. Nitawapeni mfano mmoja tu. Sisi timu tuliokuwepo hapa, nadhani wengi mtakuwa mnajua, wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa na mkutano mkubwa sana unaohusiana na mazingira Azerbaijan. Sisi tulikuwa ni miongoni mwa washiriki, lakini tumeshiriki kama sehemu ya delegate ya Tanzania kwa ajili ya mambo ya mazingira. Hiyo ni kuonesha kwa kiasi gani tunashirikiana na serikali. Swali la kwamba tunashirikiana ngazi tofauti kwa vipi inategemeana na project. Kwanza tunaanzia juu. Kwa hiyo kama project kwa sababu nyingi zinakuwa implemented at a local level, tunaanza kwanza kujitambulisha juu, alafu juu wanatutambulisha chini ambako ni grassroots tunasema kwa wale beneficiaries. Kwa hiyo hilo nilitaka nichangie kama ambavyo mwenzetu amesema, ndani ya siku tatu tu hii mission, huyu bwana kama anakuja ndani ya mwaka huu amekuja mara tatu. Na hizo mara tatu zote ambazo amekuja katika sehemu ambazo tunafika Kujitambulisha ni kwenye mawizara. Kwa hiyo hilo ni sehemu ya kwanza ya swali. Lingine nadhani gani ambao tunawashirikisha mtu mmoja mmoja au makundi. Sisi kwanza, kama tulivyosema, sisi sio NGO, lakini moja ya nguvu yetu kubwa ambayo tumekwisha kuwa nayo ni kwamba tuna uwezo wa kuzi-empower hizi NGOs. Kwa hiyo zaidi, kwanza kabisa tunadili na NGOs kwa sababu tunaziongezea nguvu. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunajua NGO zinadili na watu wengi zaidi. Badala ya kumpa mtu mmoja mmoja msaada wa aina yoyote, kwa sababu tunatoa mafunzo na kadhalika, tunatoa kwenye NGOs ambazo zenyewe ndio zinakuwa zinadili na watu mmoja mmoja. Lakini kuna makundi ambayo tunadili nayo kundi moja, mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, tumekuwa na misaada ya kuwasapoti wanafunzi wanaokwenda vyuoni. Hii hatusapoti NGO, tunasapoti individual students. Kwa hiyo katika ngazi hii tunakwenda na mtu mmoja mmoja, mwanafunzi kama mwanafunzi, kama sehemu ya kuisapoti serikali katika jukumu lake la kuweza kutoa elimu. Tunapatikanaje? Ni kwamba kama ambavyo tumesema, makundi mengine ambayo tunadili nayo ni wale ambao watakuwa kama ni NGOs na kadhalika. Wao tayari wanazo program zao, lakini wanajua kwa mfano hawana capacity katika maeneo fulani. Kwa hiyo huduma zetu tunauza. Kwa ufupi kabisa ni kwamba huduma zetu tunauza, ndio maana tumesema sisi ni social enterprise. Hatutoi huduma bure 100%.
Hapo hapo kwa kuongezea kidogo, umeongelea kuhusiana na CSR.
Hapa uwezo. Ukiangalia sana utakuta kwamba madhaifu au nguvu hafifu ya startups nyingi itakuwa kwanza ni elimu ya kile ambacho wanakiendea, lakini mbili ni taratibu za kumanage vile ambavyo wanaviendea, kuanzia financial management na kadhalika. Kwa hiyo upande mmoja ni kwamba tunawasaidia katika kuweza kujua jinsi ya kumanage. Lakini lingine ambalo ni la msingi zaidi ni katika kazi ambazo mwenzangu alizielezea, tulisema kwamba tunafanya fund management. Sasa kama sehemu ya fund management, startups moja ya maeneo ambayo wanakwama na wanahitaji msaada ni wao kuwa na maandiko ambayo yanauzika. Wanayo mawazo, asilimia kubwa ya startups wanakuwa ni wale innovation, wanayo mawazo mazuri, lakini kuyaweka yale mawazo yao katika hali ambayo yatauzika mara nyingi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja ya msaada ambao tunautoa ni kuwasaidia katika kuandika maandiko yanayouzika kwa wale ambao wanaweza kuwa wanasaidia. Ninarudia kusema kwamba sisi sio foundation, kwa hiyo sisi hatutoi pesa. Lakini kutokana na uelewa wetu tuliokuwa nao mkubwa ni kwamba tunajua nani yuko wapi na anatoa pesa kwenye maeneo yepi. Kwa hiyo tunapokutana na startup moja, ni ushauri ambao tunatoa. Una uwezo wa kupata fund kutoka kwenye channel hii, lakini ili upate unatakiwa uwe na hiki na hiki na hiki na hiki, ikiwemo kwamba kama startup ukiwa individual, uwezo wako wa kupata pesa ni mdogo ukilinganisha kwamba mkiwa katika kikundi. Ili muwe katika kikundi mnatakiwa kupitia taratibu hizi na hizi na hizi, mjisajili na kadhalika.
Thank you.
Kwa jina naitwa Salum Shabani Lupande. Mimi ndio mtendaji mkuu wa NICE Tanzania. Kama alivyojitambulisha mwenzangu, yeye ni mtendaji mkuu wa NICE Global, kwa maana ya kwamba yeye ni CEO wa CEO wengine wanne, na mimi ni CEO wa tawi letu la Tanzania. Kama tuko katika kumalizia, basi niweze kusema kitu kimoja katika kujibu swali ambalo liliulizwa, iwe kama sehemu ya kumalizia katika ushirikiano wetu na serikali na kadhalika. Tupo hapa kwa ajili ya kusapoti serikali katika maono yake makubwa aliyokuwa nayo, ikiwemo Vision 2050. Na sio serikali, ni serikali ya Tanzania vile vile ya Zanzibar. Hata wiki iliyopita tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria ilivyokuwa inakuwa launched ile 2050 Vision 2050, sisi tumekuwepo. Kazi yetu kubwa ni nini? Kwanza, wakati zinaandaliwa, serikali inakuwa inachukua maoni ya wadau. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tunatoa maoni kwa sababu tunafanya kazi na watu walioko kule ambao ndio inategemewa kuwasaidia. Kwa hiyo kwanza tunatoa maoni kwenye kuifikia Vision 2050.
Lakini pili, kama sasa hivi imekwisha kuwa launched, ni kwamba tunafanya kazi ya ukalimani ya kuyarudisha haya maono kwa wale watu wa kawaida ambao hawajui kabisa Vision 2050 ni nini na nini wanaweza kufanya ili kuwa ni miongoni mwa wachangiaji.